Bana, umeona muonekano wa Tundu Lissu kwa sasa hivi ni kama ameamua kuacha nywele, wengi zaidi wakiwa wanamfananisha na Bob Marley au Lucky Dube kwa sababu ya staili yake, jinsi ambavyo ameamua kuachilia nywele zake. Wengi zaidi wameuliza na kila mmoja alikuwa anajaji kwamba ni kwamba Mheshimiwa Lissu gerezani anateseka sana au inakuwaje, kwa sababu pia ukizingatia pia na ukiangalia jinsi ambavyo muonekano wake ulivyo na namna ambavyo anatembea, kiukweli ni changamoto kubwa ambayo kila mmoja anajaribu kujiuliza. Kama utakumbuka last time, kitu ambacho kiliibua hisia za watu wengi zaidi ni pale ambapo alisema kwamba hajala, na aliwauliza wafuasi wa Chadema kwamba vipi nyie mmekula, maana mimi sijala, kitu ambacho kiliibua hisia nyingi na kila mmoja akawa anatamani kufahamu na kujua kwamba imekuwaje mpaka sasa hivi mshikaji hajala. Sasa na muonekano huu wa Lissu ambapo hii leo amekuja gerezani akiwa nywele zikiwa zimevurugika, alafu ukiangalia pia sura yake ni kama umri umeenda hivi, na gerezani tunafahamu sio sehemu salama wala sio sehemu nzuri, lakini kila mmoja anajaribu kutafakari kwamba hii issue ya kesi yake ya ugaidi ni issue ambayo inatakiwa izungumzwe kwa haraka haraka. Kama ni kuachiliwa basi aweze kuachiliwa ili aweze kuendelea pia na mambo yake na harakati zake nyingine nyingi. Tunafahamu kwa sasa hivi Chadema tayari wamesharuhusiwa kuendelea na masuala ya shughuli mbalimbali za kichama baada ya kushinda kesi au kesi ile kufutwa, na sasa hivi shughuli au kazi kubwa zaidi ambayo imebakia ni wao kwenda kumchukua mwenyekiti wao gerezani ambaye anatuhumiwa kwa kesi ya uhaini pamoja na kesi ya kuchapisha taarifa za uongo katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Kwa upande wako wewe, muonekano huu wa Lissu utaibua hisia gani hasa? Kumbuka kesi hii iliahirishwa kwa siku ambazo hazijulikani, yani kujua kwamba tarehe fulani ndo tunaenda mahakamani kidogo inakuwa ni changamoto. Na leo ameonekana kwa ile kesi ya mgawanyo wa mali, na yeye akiwa anadai kwamba na yeye anahitaji mgawanyo wa mali. So ukizingatia na ukiangalia pia hali ya kisiasa hapa kwetu nchini pia kidogo ni changamoto, kwa sababu ukiangalia Lissu ni kama mwaka sasa hivi unaenda tangia amefungwa bila kuachiliwa. Kwa upande wako wewe, maoni yako ni yapi juu ya nchi inavyoenda na mpango na mambo mazima yanavyoendelea sasa hivi? Acha maoni yako hapa, lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe channel yetu ya Bm Mbasha TV ili kuendelea kupata taarifa na habari mbalimbali. Muonekano wa Lissu umekushtuaje? Niachie hapo. Lakini pia kama una chochote kile ambacho unaweza ukashare pia na sisi, basi usisahau kuendelea kutufuatilia, kisha pia una subscribe ili kupata taarifa na habari mbalimbali.